Mchezo wa mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo mikubwa zaidi duniani na bara la Afrika, lakini tukirejea hapa nchini Tanzania ni moja kati ya michezo ambayo inawakutanisha mashabiki wa soka mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali na kujumuika pamoja kwa ajili ya kushuhudia timu zao kubwa na timu ambazo wamezikubali, aidha ni kwa ubora, aidha ni kwa aina ya walimu ambao wanafundisha, pia ni aidha ni kwa aina ya wachezaji ambayo wamesajiliwa kwenye timu fulani. Na mchezo wa mpira wa miguu ni miongoni mwa mchezo ambao una sheria 17 hapa nchini Tanzania. Unapozungumzia sheria kama hizo, basi zipo chini ya bodi ya ligi pamoja na shirikisho la soka nchini Tanzania, yani TFF, Tanzania Football Federation. Ya mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya timu ambayo imepanda ligi kuu Tanzania bara, haina misimu mingi sana, ni mara ya kwanza kushiriki ligi kuu Tanzania bara, yani ligi ya NBC. Hapa nazungumzia Kitayose ama Tabora United. Ni moja kati ya michezo ambayo wapenzi wa soka nchini Tanzania wamehoji, na ni mchezo ambao Kitayose FC ama Tabora United wachezaji wake wakiingia takribani nane tu ama idadi wakiwa nane. Moja kati ya sababu ambazo zimechangia ni mara tu baada ya baadhi ya wachezaji kukatazwa ama kufungiwa kuto kuingia uwanjani mara tu baada ya kutokamilisha usajili, TFF kupiga bandi registration mpaka kukamilisha usajili. Mchezo huo haikufika hata dakika ya 30 ama nusu ya kipindi mara tu baada ya kuahirishwa, mara tu baada ya golikipa pamoja na mchezaji mmoja wa Kitayose FC ama Tabora United kupata majeraha. Sheria namba 3 inazungumzaje? Inazungumzia aina ya wachezaji. Huruhusiwi kuingiza timu kama wachezaji wafiki nane. Kitayose walishinda jambo kama hili, lakini mara tu baada ya wachezaji kuumia wakiwa nane, wawili kuumia, basi wakabaki sita na refari kumaliza mpira, sababu idadi ni sita na hairuhusiwi. Na mara tu baada ya mchezo Azam Football Club wakaondoka na matokeo ya 4-0. Prince Mpumelelo Dube pamoja na Faisal Salum Abdallah, wengi wanapenda kumuita Zanzibar Finest, akitupia ama akiingia nyavuni kwa mabao matatu, na ndo mchezaji wa kwanza ambaye anaandika historia kwa kupiga hat-trick kali kabisa msimu wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2022-23. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe, kulike na kushare pia, mtu wetu wa nguvu.